Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.
Na mtazamaji, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu kwa wakati wote, na nikukumbushe kwamba baadhi ya matukio ambayo yanaendelea kutokea kwa wakati huu, sisi tupo tayari kukuletea kwa wakati wote. Na baada ya kifo cha makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar Maalim Seif Sharif Hamad kilichotokea hivi karibuni, na kufuatia na kuzingatia matakwa ya kisheria ya kifungu namba 9 sura ya 3 ya katiba ya serikali ya Zanzibar ya mwaka 1984 kinachosema kwamba muundo wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar utakuwa na umoja wa kitaifa na utendaji kazi wake utafanywa katika utaratibu utakaohakikisha kunaendelezwa kwa umoja. Lengo la kifungu hicho ni kufikia demokrasia, na kwa mujibu wa uwezo aliopewa chini ya kifungu namba 39(3) cha katiba ya Zanzibar ya mwaka 1984, baada ya kushauriana na chama cha ACT Wazalendo, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dkt. Hussein Ali Mwinyi amemteua Mheshimiwa Othman Masoud Othman Sharif kuwa makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar. Uteuzi huo umeanza leo tarehe mosi Machi mwaka 2021 na sherehe ya kuapishwa kwa makamu wa kwanza wa rais itafanyika Machi 2 mwaka 2021 saa 4 asubuhi katika ukumbi wa Ikulu Zanzibar. Hiyo ndio taarifa ambayo imetufikia sasa hivi, na kwamba aliyeteuliwa ni makamu, kuwa makamu wa kwanza Zanzibar ni Othman Masoud Othman Sharif kutoka chama cha ACT Wazalendo.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.